Ujumbe ambao ameandika Diamond Platnumz kupitia Insta story yake umeacha maswali kwa watu wengi kwamba kwenye hii list ya hawa watu 10 Diamond atakuwa anamlenga nani hapa? Hii ni list ya wasanii wa Tanzania waliotizamwa zaidi YouTube kwa Februari mwaka 2023, yani ni mwezi uliopita. Kwa mwezi mzima ni wasanii gani wametazamwa zaidi kupitia YouTube, na listi ina wasanii 10 na wameorodheshwa hapo. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Diamond Platnumz ambaye ana views zaidi ya milioni 47 kwa mwezi Februari, lakini nafasi ya pili inashikwa na Rayvanny ambaye ana views zaidi ya milioni 20. Nafasi ya tatu inashikwa na Harmonize ambaye ana views zaidi ya milioni 16. Nafasi ya nne inashikwa na Zuchu ambaye ana views zaidi ya milioni 10, alafu anafuata Mavokali ambaye anashika nafasi ya tano, yeye ana views zaidi ya milioni 6, huku Mbosso akishika nafasi ya sita akiwa na views zaidi ya milioni 6 pia. Rose Muhando pia anashika nafasi ya saba akiwa na views zaidi ya milioni 6. Anafuata AliKiba akiwa na views zaidi ya milioni 6. Namba 9 ni Jay Melody naye pia akiwa na views zaidi ya milioni 6. Na namba 10 inakamatwa na Marioo akiwa na views zaidi ya milioni 5. Okay. 8. Okay, Mavokali 8, Mbosso 8 pia. 6 ni Rose Muhando. Okay. Sawa. List ndio iko hivyo, lakini Diamond ameamua kuchukua hiyo list na ameshare kwenye Insta story yake na akaisindikiza na caption au ujumbe ambao unasomeka: basi mnaolazimisha upinzani mngejikazaga hata kidogo kwenye vimauzo vyenu jamani, hasa manyimbo yote mnaotoaga kila kukicha faida yake nini? Hiki ndicho ambacho anakizungumza Diamond kupitia hii post ambayo ameshare kwenye Insta story yake sio muda mrefu, na amewauliza kwamba sasa wao huwa wanafanya nini au wanaolazimisha upinzani na yeye wajikaze kidogo kwenye mauzo kwa sababu views haziridhishi hapa. So unaweza kuangalia list hapa alafu ukaniambia unahisi Diamond huu ujumbe umemlenga nani? Niandikie kwenye comment hapo. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitaendelea kudondoshia updates kila ambapo nitakuwa nikikutana nazo.